Yeye ana elimu, anaweza kukuonea kwa sababu yeye ana ufahamu wa mambo, anaweza kukuonea kwa sababu hujui sheria, anaweza kukuonea huna nguvu za maneno, anaweza kukuonea huna nguvu za kimwili, anaweza kukuonea huna nguvu za kiuchumi, nguvu za fedha. Na ndivyo tulivyo hapa duniani, mwenye mali huwa anamuonea asiyekuwa nacho, si ndio jamani?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Na hali kadhalika hata mwenye elimu huwa anamuonea mtu asiyekuwa na elimu. Yaani analingia elimu yake, analingia ujuzi wake, analingia mali yake, analingia umaarufu, analingia uwezo wake, analingia nguvu zake za kupigana, analingia uchawi, analingia mapepo, analingia ndumba. Haleluya.
Amen.
Na mnajua mtu akiwa mchawi, hata mtoto atakwambia wewe nimekuweka hapa, wewe kwangu uko hapa. Yaani katoto kadogo kanamwambia mtu mwenye ndevu, wewe uko wapi? Uko hapa. Akikwambia uko hapa, maana yake ni kwamba amesha kupima wewe huna nguvu zaidi yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kwa nini Ibilisi anaonea? Anamonea nani? Hii lazima ujue. Ibilisi ni shetani, adui wa Mungu. Lakini pia utambue kwa nini anaonea. Ana nguvu. Mwambie jirani yako ana nguvu. Mwambie shetani ana nguvu. Na mwanadamu hana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani mwanadamu hana nguvu. Wenye nguvu wako wawili, Bwana Yesu na huyu shetani Ibilisi. Na wote hawa wana vyeo vinafanana. Shetani ni mfalme. Haleluya.
Amen.
Ni mfalme wa uovu. Ana mamlaka katika uovu. Shetani ni mungu wa dunia hii. Shetani ni baba wa uongo. Shetani ni mwana wa kuasi. Shetani ni roho idanganyayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ana nguvu. Ila sasa yupo aliye na nguvu zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo mwanadamu kama hakuwa upande wa Yesu, haleluya, ataonewa na Ibilisi.
Amen.
Haijalishi unasali, haijalishi unaomba. Kwa sababu unaomba nini kama wewe huna Yesu? Unasali nini kama wewe huna Yesu? Shetani haogopi maombi. Shetani haogopi ibada. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haogopi eti wewe unaitwa kanisa. Anachoogopa shetani kwamba je, yule ambaye aliye na nguvu kuliko yeye ndio unaye? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe usijifanye na maneno mengi, una maombi mengi. Shetani haogopi. Na ukisoma hapa tambua kwamba Kristo alikuwa Israeli.
Taifa ambalo Mungu alilichagua kati ya mataifa duniani ajidhihirishe. Haleluya.
Amen.
Lakini shetani aliwapata. Na nguvu za shetani zipo katika roho. Sasa anasema aliwaonea, aliwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa Kiswahili kizuri, Ibilisi aliwaonea watu ambao hawakuwa na nguvu za Mungu. Watu ambao ili uwe na nguvu za Mungu, ili uwe na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu huwezi kuwa nazo eti kwa sababu wewe kila siku unaenda kanisani au wewe kila siku unasali au unaomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana. Ndio maana Yesu akasema nanyi mtapokea nguvu. Iko nguvu inayotoka katika Kristo, nguvu ya kiungu, na chanzo chake nguvu hiyo ni lazima usikie neno la Kristo. Lazima uwe na neno. Pasipokuwa na maneno, unaweza ukawa na maneno lakini huna imani ya Yesu. Unaweza ukawa una imani ya Yesu lakini huna neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani atakuonea kama Mungu hayuko upande wako. Hataogopa kwa sababu wewe una cheo gani. Uwe ni rais, uwe ni waziri mkuu, uwe ni mfalme, uwe ni tajiri nani. Lakini kama hauna ushirika wa tabia ya uungu pamoja na Kristo Yesu, atakuonea. Ndio maana unakuta matajiri wengi, lakini tumaini lao liko kwenye hirizi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyumba zao ili aweze kuwa na nyumba, yani anaamini akileta majini ya kumlinda ndio atakuwa salama. Anaamini akienda kuchukua ndumba au tunguli fulani akilizindika ndani ya nyumba, anaamini atakuwa salama. Si umemleta shetani yule yule? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nitakupa sababu ili kama hauna hizo, shetani lazima atakuonea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma Ebrania 4:12. Tuliza huyo mwanao huyo. Ebrania 4:12. Inasema, Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Sawa? Nasema tena lina nini?
Nguvu.
Tena
Ukali.
lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao Yaani neno la Mungu lina nguvu kuliko upanga wowote.
Upanga. Mwili.
Maana upanga unakata katika nyama, unakata katika vitu vinavyoonekana, lakini neno la Mungu unakata kote kote, unakata katika roho na unakata katika mwili, unaharibu katika vilivyo katika mwili na unaharibu vilivyo katika roho. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu, maana yake utakuwa na nguvu, na ndiyo silaha ambayo katika Efeso kule inaitwa kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani hana kweli. Kwa hiyo ukiwa na kweli, yeye ana silaha yake anatumia uongo. Kwa hiyo wewe ukiwa na kweli utamshinda. Shetani yeye silaha yake ni uovu. Wewe ukiwa na haki ndio utamshinda. Shetani yeye, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hana amani. Yeye ni wa vurugu. Yeye ni wa machafuko. Yeye ni wa vita. Lakini ukiwa na amani ndio utamshinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani yeye, angalia maandiko yanasema kama wewe unaamini Mungu ni mmoja, unatenda mema. Lakini mashetani nao huamini na kufanyaje? Yaani yenyewe yanaamini Mungu ni huyu, lakini mwanadamu hayawaamini kama Mungu ni mmoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukija kwa mwanadamu anakwambia Mungu ni mmoja, ni jiwe. Mungu ni mmoja, bahari. Mungu ni mmoja, nyota. Mungu ni mmoja, mti. Mungu ni mmoja. Unaona? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini yeye anajua mti sio Mungu. Yeye anajua jiwe sio Mungu. Yeye anajua sanamu sio Mungu. Yeye anajua mwezi sio Mungu. Anajua, ndio maana kwa Yesu anatetemeka.
Amen.
Lakini kwa wanadamu anamwambia Yesu huyo sio Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani mwenyewe anajua maandiko vizuri kabisa. Anajua. Wewe huwezi kumshinda shetani kwa maandiko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utamshinda kwa maandiko ukiwa una uwezo wa Mungu ndani yako. Lakini kama una maandiko bila uwezo wa Mungu ndani yako, atakushinda tu. Ndio maana Yesu anasema mwayachunguza maandiko mkidhani mna uweza wa Mungu ndani yenu. Unaona? Sasa yeye anajua maandiko, lakini anawafanya watu wasiyajue. Kwa nini? Wakiyajua watamkwepa, watamkimbia.
Amina.
Wakijua watakuwa na silaha za kumpiga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo namna anazozitumia shetani anakufanya wewe usilijue neno. Na kama hulijui neno, na kama hulijui neno na hauna neno la Mungu, Roho wa Mungu hawezi kukuongoza wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunatumia nafasi kubwa ya kukufundisha uyajue maandiko, uyaelewe. Wana wa Israeli walipewa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua nyuma chanzo, unajua chanzo cha neno la Mungu, chanzo cha wazee kupewa neno la Mungu, chanzo chake unajua?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ilikuwa ni hiki. Wakati Musa anawaongoza Waisraeli, kama mimi hapa nilipo, tungekuwa tunakuja hapa hakuna kitabu chochote, si ndio? Haleluya.
Amen.
Unajua watu wangekuwa wanatupa walakini. Sasa mbona hatuoni kitu chochote anachotumia? Haya bwana anatunga mwenyewe. Anatunga tu huyu. Ndio Musa ilikuwa hiyo wanamsumbua. Wana wa Israeli wakamdai Musa hivi, huyo Mungu naye sema naye wewe, na sisi tunataka tuseme naye. Yaani huyu Mungu anasema na wewe tu, na sisi tunataka tuseme naye. Musa akaenda mlimani akamwambia Bwana, akamwambia watu wako nataka useme nao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwape hiyo sehemu. Hebu tafute kitabu cha Kutoka. Kutoka 19. Unajua amri zilikuja kutoka 20. Kutoka 20 ndio amri zilipotokea. Lakini Kutoka 19 sasa inasema hivi. Ukianzia moja kule ni mbali. Mimi nakuchukulia maeneo mafupi. Anzia mstari wa 9. Unasema Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe. Na yani hapa Mungu alikuwa anataka kuondoa ubishi. Hivi kweli huyu? Hivi kweli huyu anasema na Mungu kweli huyu? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akawaleta ili kukata maneno. Akawaambia kwenye mstari wa 9. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. 20. Kipengele kinasema Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu waliokuwa wanamsumbua. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao. Unaona siri nyingine ya kumkaribia Mungu? Unaona siri nyingine hapo?
Amen.
Kumbe ni kwamba Mungu huwakaribia watu waliotakaswa, huwakaribia watu ambao walio safi, yaani mtu mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiyo maana mtu ambaye hajakuwa kwenye kundi la utakatifu, mtu ambaye hajatakaswa, Bwana Yesu apewe sifa, Mungu hawezi kusema naye.
Amen.
Mungu hawezi kuwa na mtu huyo. Na ndio maana watu wa aina hiyo shetani huwa anawaonea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia watakase siku 3, wafue Nguo zao. Na kule mbele amesema pasiwepo mtu mwanaume akamgusa mwanamke. Kwa Kiswahili kingine, siku zile unazofunga, yaani hapa ni mfungo, ulikuwa ni mfungo wao. Siku zile unazofunga, kama unafunga siku 2, kama unafunga siku 3, siku hizo unazofunga marufuku, hata kama mke wako unampendaje au mume wako unampendaje. Amesema mstari wa 10, Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo yake. Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa. Yaani kwenye kile kilele cha mlima, zile kona zake, pembe zake zile, yaani waliwekewa mpaka kwamba lile eneo la mlima halisi miguu yao isikanyage pale, wawe nje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mlima si unakuwa hivi eh? Sasa pale chini pale ndio wabaki hapo, wasipande juu. Ndio maana hata sisi leo, haleluya, ndio maana hata sisi leo bado tuko chini, huwezi kwenda kule mpaka ukamilike.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa kitendo cha Yesu anachelewa kuja kulichukua kanisa, maana yake kanisa bado halijafanyaje? Halijakamilika bado. Yaani mazao yake bado hayajakomaa. Yaani wewe hujakomaa kiroho. Mwambie jirani yako umekomaa. Sema kwa sauti umekomaa. Unajiona wewe umekomaa? Umekomaa kiroho? Naona kuna mtu anakuambia ameokoka, lakini baada ya siku 2, siku 3, mwaka, miaka 3 anaanguka chini. Yaani shetani anamweza. 13. Mkono wa mtu awaye yote usimguse mtu huyo, yaani yule atakayeuawa, ila hakika yake atapigwa kwa mawe au kupigwa kwa mkuki, kwamba ni mnyama au kwamba ni mwanadamu, hataishi hapo hapo. Panda itakapotoa sauti kwa kupuliza, ndipo watakapokaribia mlima. Musa akateremka mlimani, akawaendea watu, akawatakasa, nao wakafua nguo zao. Akawaambia watu, mwe tayari siku ya tatu, msimkaribie mwanamke. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme. Kwa Kiswahili cha hapa ni radi. Haleluya.
Amen.
Ile ngurumo ile kama ile mvua, maana radi haiwezi kutokea. Ukisikia ngurumo alafu na kitu kinakuja. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo ule umeme ule wakasikia ile siku ya tatu ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana, watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi si mnanisumbua? Nyinyi si wabishi sana? Nyinyi si ndio mnanisumbua sana? Haya, twendeni sasa. Twendeni mkaonane na Mungu wenu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, twendeni haraka haraka. Twendeni. Twendeni mkaonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto Na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuu. Mlima wote ukatetemeka sana. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akasema, naye Mungu akamwitikia kwa sauti. Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini uwaonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana. Yaani wasije wakamfuata Musa wapi? Nyuma, na wenyewe wakaenda wapi? Kule mlimani, kileleni kule. Ndio maana mara zote hata Petro alipokuwa anapotaka kumovertake Yesu, sawa? Haleluya.
Amen.
Akawa anamwambia rudi wapi? Nyuma yangu. Na hata Yesu amesema, na mtu akitaka kuja kwangu ajikane nini?
Mwenyewe.
Ajikane mwenyewe, ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake na aje wapi? Nyuma yangu. Hajasema wapi?
Mbele.
Hautakiwi kuwa mbele ya Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kanisa wote tunatakiwa tuwe wapi? Yesu ndiyo anayetuongoza. Wewe usimuongoze Yesu.
Amen.
Wewe usiyaongoze maandiko. Maandiko yakuongoze wewe. Maneno yakuongoze wewe. Roho wa Mungu akuongoze wewe.
Amen.
Sasa leo wengi wanataka wajiongoze wenyewe.
Wenyewe.
Ndio shida iko hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema waje wasije wakapasua njia waje. Makuhani nao wamkaribiao Bwana na wajitakase, Bwana asije akawafurikia. Musa akamwambia Bwana, watu hawa hawawezi kukaribia mlima wa Sinai, kwa kuwa wewe ulituhusia akisema, wekeni mipaka kando ya mlima na kuutenga. Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe nawe utakwea wewe na Haruni pamoja nawe. Lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana, asije yeye akawafurikia juu yao. Basi Musa akawateremkia juu yao. Basi Musa akawateremkia hao watu na kuambia hayo. Mungu akanena maneno hayo yote akasema. Sasa ukisoma hapa huko chini, wana wa Israeli waliposikia radi ile ikipasua, wakamwambia Musa, wewe sema na Bwana peke yake. Hizi radi mnazoziona leo hizi za mvua, haleluya, zimepunguzwa.
Amen.
Hizi radi mnazoziona zinazopiga hizi zimepunguzwa nguvu yake, lakini huko zilikuwa zinapiga sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ni nani anastahimili radi inapopiga?
Amen.
Nani anastahimili? Kila mtu anafanyaje? Anaogopa kizani labda inakuja kwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ukisoma huko chini, ndio maana wale watu walipokuwa wamekimbia, walipokuwa wanaogopa, ndio sasa hapa akawapa sasa ile amri, msiabudu miungu mingine. Yaani kama mnaniogopa msiabudu miungu mingine. Lakini Israeli waliabudu miungu mingine. Haleluya.
Amen.
Lakini Israeli wakazini. Lakini Israeli waliua. Lakini Israeli, haleluya, yaani yote Mungu aliyowakataza walifanyaje?
Amen.
Waliyafanya. Walipoyafanya Mungu akachukia, akawachukia, akauondoa mkono wake. Haleluya. Akauondoa nini? Unajua maana ya kuondoa mkono? Akaondoa uwezo wake juu yao. Akaondoa nguvu zake juu yao. Akaondoa mamlaka yake juu. Kwa hiyo wakawa Taifa wanaita kwa jina tu taifa takatifu, lakini mamlaka, nguvu, uwezo hawana. Na ndiyo maana leo kuna watu wanaitwa Wakristo, kuna watu wanaitwa walokole, kuna mtu anaitwa nimeokoka, lakini mamlaka, nguvu, uwezo hana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama kiondoa ule uwezo wake juu yako wewe, maneno hayo, yani maandiko utabaki unayajua, lakini lile neno lake sasa, ule uwezo wake lile neno kwako utakuwa
haupo.
Utakuwa hamna. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndipo sasa shetani sasa atakuona wewe, atakujua wewe kwamba una maandiko, lakini una maandiko tupu, una maandiko karatasi, lakini uwezo wake wa hilo neno ndani yako Atakuonea.
haupo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mtu watu wengi wanasema, mbona mimi nasali sana? Mbona mimi nakwenda sana kanisani? Mbona mimi natoa sana fungu la kumi? Mbona mimi ninafanya hiki na kile? Kwenye mkesha nipo, kwenye mafungo nipo, kwenye nini nipo. Lakini mbona? Unakwenda ndio, lakini moyoni ni empty. Huna kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kwamba